Mwisho, ndugu waandishi wa habari, tunazo taarifa za kiintelijensia kwamba wanachama wa Yanga na mashabiki wa mpira nchini wana mpango wa kwenda kwa Mkapa Dar es Salaam. Jeshi la polisi limepokea taarifa hizo za kiintelijensia na tumezifanyia kazi. Tutawapa mashabiki hao escort ya kwenda Dar na ulinzi, wakashangilie mpira huo na kawape support Yanga, na baadaye tutawapa ulinzi wa kurudi hapa Ruvuma ili waendelee na mavuno. Tunataka hawa mashabiki wanaotoka kwenye mkoa wetu wa Ruvuma wanaoenda kuishangilia Yanga waende kwa usalama na warudi kwa usalama, wawe na amani, na ikiwezekana huko njiani hata wakikamatwa, sijui wamesimamishwa, wapite tu wafike kwa Mkapa. Ndio maana tunataka escort, yani kibidi tutawapa tena kimulimuli, wafike haraka salama na warudi salama. Kwa hiyo yani ile ni ushwari, kwani unapomwona rais anapenda na escort au mkuu wa mkoa anakwenda, maana yake kuna hali mbaya. Yani ile ni mbwembwe zetu kuhakikisha kwamba wanafika salama, wanashangilia. Yani hamna hata traffic ya kusimamisha njiani huko. Akisimamisha tu kuna traffic mle ndani. Bendera Yanga na traffic yuko mle ndani.
Inaonekana wewe ni mwananchi.
Mimi ni Taifa Star.
Sawa, kwa kuwa sasa ni jambo la kitaifa tunalolizungumzia. Pengine mara nyingi tunawaona mashabiki wanakwenda. Unafikiri sasa kwa nini sasa hivi mmeona kwamba kuna haja ya kuwasindikiza, lakini vile vile nyinyi kama jeshi la polisi mnazungumziaje mchezo wa kesho kutwa ambao Yanga wanakwenda kutengeneza historia nyingine? Sio kama mashabiki, kama tu wazalendo.
Kwenye hilo la kwanza, kwa sababu kwanza ni mara ya kwanza kwa timu ya Yanga kufika fainali. Kwa hiyo katika mkoa wetu sisi huku ni wapenzi, na nyewe mnajua tulikuwa na majimaji hapa, ni wapenzi wazuri wa mpira. Kwa hiyo tunao wapenzi wazuri wa mpira. Kwa hiyo tunataka hawa wapenzi wetu washangilie na wewe na amani katika kushangilia. Kwa hiyo ndio maana tunahakikisha kwamba tunataka wafike salama, wafike kweli na washangilie na warudi salama bila changamoto yoyote. Na kuelekea kwenye huu mchezo wa Yanga, jeshi la polisi mkoa wa Ruvuma tutasimamia ulinzi kwenye maeneo yote yanayoonyesha mpira, kwenye baa zote, kwenye kumbi zote za starehe, hata kwenye vibanda umiza, kuhakikisha kila mmoja anauona mpira clear na anashangilia vizuri na anaiombea Yanga kuhakikisha kwamba inashinda. Kwa hiyo niwatake wananchi wa mkoa wa Ruvuma waje waangalie mpira, na sisi polisi katika kuhakikisha kwamba tunatengeneza polisi jamii nzuri, tumewatengenezea ukumbi wa polisi mesi pale. Kutakuwa na TV kubwa sana na mpira utaonyeshwa pale.